Serikali imeagiza wazazi wote wenye watoto wanaofungiwa ndani kwa sababu ya ulemavu wao kuhakikisha wanawatoa na kuwapeleka shule kutokana na kutenga fedha na kupeleka kwenye halmashauri mbalimbali nchi nzima kwa lengo la kuhudumia bure ili waweze kupata elimu. Hali hiyo inatokana na baadhi ya wazazi hasa wa maeneo ya vijijini kushindwa kuwapeleka shuleni watoto wenye mahitaji maalum ambao kutokana na kukosa fedha za kununulia vifaa maalum kwa ajili ya mahitaji yao. Taarifa kamili na Joseph Mpangala.
Akiongea na wanafunzi wa shule ya sekondari ya Ruangwa iliyopo wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi, naibu waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Kassim Majaliwa anasema kuwa lengo la serikali ni kuendeleza watoto wote ili waweze kupata elimu ya msingi pamoja na sekondari.
Na hii tumepanua wigo hata watoto wetu wenye mahitaji maalum, wakati mwingine tunaita walemavu, wale wote waliokuwa wanafichwa majumbani mwao ni lazima waotolewe nje, waende wakajiunge kwenye shule zetu. Sisi serikali tumetenga fedha, tunazipeleka halmashauri kwa lengo la kuwahudumia watoto wenye mahitaji maalum. Hayo ndo malengo ya serikali katika kuendeleza watoto kwenye sekta ya elimu.
Majaliwa ameongeza kuwa halmashauri inapaswa kufanya mapitio kwenye kata zote ili kutazama wanafunzi walioshindwa kwenda shule kutokana na sababu mbalimbali kupitia fedha za mapato ya ndani ya halmashauri na kutenga mfuko wa elimu.
Lakini sasa mtoto huyu ambaye ameshindwa, mbali ya kwamba tumefuta ada, bado tumeagiza halmashauri kote nchini kufanya mapitio kwenye kata zao kuona ni familia zipi zina vijana wa shule ambao wameshindwa kwenda shule na kwa nini, ili watafute utaratibu wa kuwahudumia wanafunzi hao. Halmashauri zetu zina mapato ya ndani. Mapato ya ndani, moja kati ya majukumu yake ni kutenga fedha kwa ajili ya elimu. Unapotenga kwa ajili ya elimu, kwenye elimu kule package muhimu ni ya kuwasaidia watoto ambao wanatoka katika familia ambazo hazina uwezo, kuwalipia zile gharama ndogo ndogo, sare, kama labda kuna michango midogo dogo ile. Ndio jukumu la halmashauri kuratibu jambo hilo. Na uratibu wake ni rahisi kwa sababu tuna madiwani, tuna watendaji wa kata, tuna wanasaidiwa na watendaji wa vijiji kule kijijini ambako mtoto anatoka, wanajua ni familia gani haina uwezo na kwa nini haina uwezo, au amefiwa au maskini tu ambao wameshindwa kupata mapato yao.
Baadhi ya wanafunzi nchi nzima wanashindwa kuendelea na masomo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo michango pamoja na sare za shule, ingawa tayari serikali imetangaza elimu kutolewa bure nchi nzima. Mimi ni Joseph Mpangala, Star TV, Lindi.